Muliweka.
Moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar, na siku hii ikiwa ni ile siku ya kimataifa kuadhimisha ujuzi kwa vijana. Je, vijana katika kaunti ya Turkana na vile vile kwa taifa kwa jumla wanasema nini kuhusiana na siku hii? Baadhi yao wengi wanasema kwamba wamekosa ajira, lakini wacha tusikie maoni yao, wanasema namna gani. Anza songea hapa hivi, majina yako binafsi, alafu wewe, je, siku hii ni siku ya kimataifa kwa vijana, haswa ujuzi kwa vijana. Je, wewe binafsi umeona vijana wamepata ajira na vile vile ama kama serikali iweze kufanya nini?
Mimi nilikuwa kwa majina naitwa Wilson na nilikuwa ningependa serikali isaidie vijana. Vijana wengi wamesoma na wengi hawana kazi na kuna wale hawajasoma. Sisi tulikuwa tunapenda tufunguliwe kitu kama industry. Kama zana ambazo zilifungwa pande za Kakuma na Lokichogio huko, vijana wengi walikosa ajira. Saizi unapata sisi wengine tunakaa tu hivyo tunategemea kazi ya mikono ndio tupate nini riziki yetu ya kila siku. So si tulikuwa tunaomba ya kwamba kazi kwa vijana ikikuja waipate hawa vijana, na wale pia wamesoma waangaliwe zaidi, kwa sababu wengi wamesoma saa hii naonekana makaratasi nyumbani. So mimi ningependa kuambia serikali ya kwamba wakumbuke hawa vijana, kwa sababu wengi wameharibika kwa kukosa kazi na kwa kukosa mwelekeo.
Sasa hii tuko katika ile shughuli ama msimu ambao dijitali imeweza kuchangia pakubwa vijana wengi kuzamia pale. Je, dijitali imesaidia nini vijana haswa katika kupata ajira?
Digital imesaidia vijana kwa kuwapatia maybe mawaidha ama kuwafundisha kitu kama kuna kitu unaweza soma pia kwa digital, kwa sababu tuseme inasaidia pakubwa. Inasaidia.
Serikali ifanye nini haswa pale ili kuweza vijana wengi kuweza kuzamia mitandao na kuweza kujiajiri wenyewe binafsi?
Serikali ifanye juhudi kubwa na ambaye hao vijana wanaweza pata ajira yao wenyewe ama serikali pia iwaandike.
Na asante sana. Songea hapa hivi. Majina yako binafsi na wewe, chanzo cha ukosefu wa ajira kwa vijana nchini ni nini haswa?
Kwa majina naitwa Loroo Emmanuel. I'm the National TVET Ambassador and the youth champion for maneno ya skills. So kile kitu mi najaribu kuambia vijana, our young people are agent of change. What we need to do is to empower young people by giving them the skills, by giving them the right skills, by training them to enroll into vocational training. Another thing is our young people, I can say our young people are the problem because is to change their mindset, because the community have a mindset that those who have gone to TVET or those who are doing TVET courses are failures. But we young people must change that mindset that TVET is for everyone. Even if you have scored a low grade or even scored a high grade, you can do TVET because the world is moving to skill economy.
Kuna swala hili la mitandao ama utandawazi kidijitali. Je, vijana wengi wanasema kwamba hawajaweza kuzamia pale ili ukaweza kujiajiri kwa kupitia mitandao. Je, ungependa kuwashauri namna gani na serikali ifanye nini ili vijana wakaweza kupata kazi pale?
Asante sana, asante sana Bwana Kitio. Ile kitu mimi naweza himiza vijana wenzangu is that the world is moving to digital. Hiyo we can't deny it, it's a fact. I remember the time the president hosted us at State House, he promised that he will be going to monetize the digital content in the country. So we're urging the government to fasten that process, to talk to partners, Facebook, Twitter, so that the content creators in Kenya can be given a platform and also can monetize their content so that they can get paid. Because the world now is the digital space is uniting the whole world, and there is a lot of opportunities that young people can go to this world, to this industry of digital, so that they can harness that space. And also encourage young people in Turkana, Baringo, Elgeyo Marakwet, that the only way we can eradicate poverty, gender-based violence, above all insecurity in our borders, is through education. Let's go for skills so that we can help our community through skills. I have no time to kill my Pokot brother, but what I can do, we can Make a deal together, we do business together, be it welding, be it plumbing, be it agriculture.
Thank you.
That's what I can do.
Asante sana. Mwisho kabisa tuweze kuzungumza na huyu Kirobi. Wewe binafsi siku hii ni siku ya kimataifa ya ujuzi kwa vijana. Unajivunia nini?
Mimi naweza sema najivunia kwa kuwa kijana wa taifa la Kenya, haswa specifically Turkana. Mimi ningeweza kusema tu na nitoe himizo kwa serikali yetu ya Kenya kwamba vijana kweli hatuna kazi. Hatuna kazi kwa kweli, vijana tuko wengi, na ni kweli vile rais ulisema hawezi pea vijana wote kazi, hiyo ni sawa. Lakini ningeomba pia serikali yetu kuu ya Kenya kwa kupitia kwa Wizara ya Elimu, tuko na shule ambaye tunaita TVET. Tafadhali sana, ili kuweza kukamata vijana wengi waende katika hizo shule za kiufundi, pia iweke rasilimali. Unajua sasa ukienda pale na una kitu ya maybe hauna karo ya pale, unajua pia itakuwa ni ngumu kupata ile elimu iko pale. So serikali ikitaka kushika vijana ili waweze kujifunza, kwa sababu mambo ya dunia sasa vile inaenda, at least waweke rasilimali pale, alafu vijana tuende kwa wengi, watu wapate akili pale, waweze kujifundisha mambo ya vile dunia inaenda saizi.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Bila shaka ni wakazi ama vijana kutoka kaunti hii ya Turkana jinsi wanavyosema kuhusiana na swala zima la ujuzi kwa vijana kutoka kaunti ya Turkana hususan hapa mjini Lodwar. Mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Paul Kirobi.
Naam, asante sana Kitio Mika ukiwa katika kaunti ya Turkana kwa kusemezana na baadhi ya vijana angalau kuwafungua macho kutokana na changamoto ambazo wanapitia. Mimi nitarejea hapa studioni nisikilize kauli yake Abdi Kadir kuhusiana na kile ambacho kimetajwa hapa. Kuna changamoto kadha wa kadha ambazo imetajwa hapa na baadhi ya vijana.